The current Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, ameweza kushangaa sana na kupata taarifa mbaya jioni ya leo baada ya kufahamishwa kwamba hatakuwa running mate wake Rais William Ruto katika uchaguzi ujao. The political landscape in Central Kenya has witnessed a significant shift. Ukitazama, DP Gachagua may have noticed he will not be the running mate in future. There are a number of young MPs like Ndindi Nyoro walking around the country and seem kwamba wako na numbers kabisa na wako na ile clout ambayo inahitajika. Mpenzi mtazamaji, hapa hivi ni UdakuZone TV, jiunge nasi, subscribe. These young politicians have gained immense popularity, leaving some seasoned leaders like DP Gachagua questioning their future roles. This article explores the reasons behind the rise of these young MPs and how their popularity is impacting the political dynamics in Central Kenya. One of the primary factors contributing to the success of young MPs is their ability to connect with the younger generation. They understand the issues faced by the youth and are more accessible, making them relatable figures. Na bila shaka hii inatokea kama pigo kwake Gachagua kwa sababu vijana wadogo hawawezi wakaelewana na mtu ambaye ako rika ya Deputy President Rigathi Gachagua. In contrast, older politicians may struggle to resonate with this demographic due to their different life experiences and communication styles. This gap between older leaders and the youth has created an opportunity for young MPs to step into the limelight and gain support from a younger electorate. Na bila shaka hii hapa hivi inatokea kama pigo kubwa kwake Deputy President Rigathi Gachagua kwa sababu statistics kibao zinaelezea kwamba kuna viongozi wengi sana ambao wameonekana kuwa na popularity kubwa kuliko ya Gachagua kutoka Mlima Kenya, na inamaanisha iwapo Ruto atachagua kiongozi mwingine kutoka Mlima Kenya haitakuwa Rigathi Gachagua.